Toka mabadiliko yamefanyika na Kipre Tchetche, naona kana kabisa timu nzima ina nia ya kufanya kukomboa goli. Na Kaseja amefanya kazi ya ziada kutokana na mpira wenyewe mwepesi Jabulani huu unakwenda hautaki kushika, angeshika ingekuwa mambo mengine, lakini amefanya kazi ya ziada sana kuokoa ile.
Kome Desire anaingiza kule katikati huko sasa, anakwenda huko Mahan Maka anapiga shuti unababatiza kwa mabeki wa Kilimanjaro Stars, anachukua Joseph. Peleka moja ndefu huku sasa, anakimbilia kule Jabiri Aziz, Jabiri Aziz, Jabiri Aziz, hakuna mtu akwenda kufanya support pale. Anapiga mpira huko na ukole na mabeki hao peke yao, anamachia golikipa wao kule Sangare Dadra Ali. Inaelekea Kilimanjaro Stars kama tunaogopa kusawazishiwa ili goli, wote tunarudi nyuma. Na wakati tulikuwa tunaomba sukuma sukuma siku ziende nite. Tunasukuma sukuma dakika ziende, lakini hatari kwetu tusiposhambulia, mwalimu, tusiposhambulia inawezekana
Tatizo kwa sababu mtindo wa sasa hivi mfumo umebadilika sana, kujilinda si kukaa kujaa. Naona hata mabadiliko yetu kwa sababu Henry Joseph ni kiungo naye ni mkabaji. Kwa hiyo kama mwalimu ameimarisha ulinzi zaidi kuliko ni ushambuliaji. Lakini ukishambulia zaidi ni kujilinda kuzuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu ukisema ukae nyuma upaki gari, matatizo yake kama matatizo mengi yanaweza kutokea pamoja na penalti na mambo mengine. Hatuombee hivyo, lakini kujilinda kwa namna hii kumepitwa na wakati kwa siku hizi.
Haya, anaweka pale golikipa Juma Kaseja sasa apate kupiga mpira pale goal kick. Dakika ambazo zimekwisha ondoka, inakwenda dakika 31 hivi sasa, bao ni 1-0. Kilimanjaro Stars kwa mbele kwa bao moja na timu hii ya Ivory Coast haijapata kitu. Charles Boniface Mkwasa yeye yuko kule katika screen kule TV. Huyu Charles Mwebea.
Asante sana, asante sana Jesse John. Msikilizaji wa TBC Taifa, Kilimanjaro Stars bado inaongoza kwa bao moja, Ivory Coast haijapata kitu. Mpira uko kule pembeni kabisa huku Kipre Blue anamwachia huku Maglo. Maglo lakini anachukua tena hapa Henry Joseph. Henry Joseph, Henry Joseph katikati ya uwanja, Henry Joseph anapiga mpira ule mbele kule kumtafuta Machaku, lakini unanaswa hapa na huyu Bile Georges Eric. Kuna madhambi pale. Chukua vizuri kabisa hapa Bile Georges. Bile Georges pembeni kabisa ya uwanja anapiga mpira ule mbele kule, inakuwa ni hatari huku. Kine Juma Nyoso anamwekea mwili huyu mchezaji Kone Zumana, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast, jezi nambari 18 mgongoni. Inakuwa ni goal kick hiyo msikilizaji, kuelekezwa katika lango la timu hii ya Ivory Coast. Anachukua sasa mpira ule golikipa Juma Kaseja. Juma K Juma, golikipa timu ya taifa ya Tanzania Bara. Juma K Juma anaweka mpira ule chini, piga mpira ule juu juu kule. Anatuliza hapa huku Wawa Seji, lakini anakosea hapa, anaingia Henry Joseph, anamwachia huku Machaku Salum. Salum Machaku anapiga mpira, lakini anachukua hapa golikipa mzuri kabisa huyu Dadra Sangare Ali. Piga shuti moja kali kabisa Machaku. Mwalimu unapokuwa katika mita, katika umbali ule
Wa 35 ile kajaribu vizuri Machako, kapiga shuti nzuri na goalkeeper alikuwa stadi kaiona lile. Tunataka namna hiyo watu wajaribu kupiga. Lolote linaweza katokea. Kama Omari Cheupe anavyosema kwamba lazima watu wapande alafu wapige, wakifunguka wakipiga ina maana goli inaweza kupatikana kwa staili yoyote.
Haya, inakuwa na hivi sasa inaonekana kuna mabadiliko makubwa kwa mchezaji huyu Machaku Salum katika ngwe hii ya pili, ukilinganisha na ngwe ya kwanza jinsi ilivyoanza mchezo huu.
Ni kweli hata mimi mtazamo wangu niliona kama ameanza kwa baridi baridi sana, lakini naona mwalimu baada ya mawaidha yale ameweza kuhakikisha anabadilika kipindi cha pili, na kwa kweli amekuwa mtu muhimu sana pale mbele sasa hivi kwenye lengo la wapinzani, alafu yeye kawa ni namba 9 wetu mzuri sasa kuliko vile John Bocco alivyokuwa anacheza.
Haya, Ivory Coast imefanya mabadiliko, ametoka mchezaji Guan Mahan Mark, ameingia kwa Dio Conan Serge. Jezi nambari 10. Fanya mabadiliko hapa ili kuhakikisha kwamba wanaweza kusawazisha na kuweza kupata ushindi, lakini bado mambo ni magumu kweli kweli. Mpira umetoka nje, kuna inakuwa ni goal kick kuelekezwa katika lango la timu hii ya Ivory Coast. Aliwekwa chini huyo mchezaji Guy Hervé Landry na Shadrack Nsajigwa. Anaweka chini sasa golikipa Juma Kaseja. Juma Kaseja, Juma K Juma, golikipa timu ya taifa ya Tanzania Bara. Watu wamejaa kweli kweli. Ukijaza watu namna hii afu ukashindwa kuchukua kikombe utaeleweka kweli? Mpira unapiga huku lakini hakuna mtu anachukua. Sasa golikipa Sangare Dadra Ali. Sangare anarusha huku kwake Tiékoro Coulibaly. Anachukua sasa Wawa Serge Pasco. Wawa Serge Pasco anapiga chinga ya kwanza. Wawa Serge anaingia na ndani huku anamwachia kwa Guy Hervé Landry. Rudisha pembeni huku akitia Kora Coulibaly.
Anachukua tena Guy Havilandre, Tikora Kulibali wanaonana sasa, anachukua huku kwa Dioseje, anapiga mpira ule mrefu kule kumtafuta Kipre Cheche. Kipre Cheche, Kipre Cheche anaingia ndani na hiyo kile inakataa vizuri kabisa. Stefano Musika anachukua Kipre Blue. Kipre Blue anamwachia Bile Georges, anapiga cross ile, lakini hakuna mtu huku. Anaondosha katika hatari Shadrack Nsajigwa, anatoa nje mpira ule na inakuwa ni kona kuelekezwa katika lango la timu hii ya Kilimanjaro Stars. Weka chini sasa mpira ule. Kouadio Konan Serge anakwenda kucheza kona ile. Kouadio Konan Serge, mchezaji ambaye ameingia hivi punde tu wa timu hii ya Ivory Coast, anapiga mpira ule juu juu kule, lakini anaondosha katika hatari Shadrack Nsajigwa. Toa mpira ule kwa kichwa, mpira ule unambamba tena. Seje anarusha kule, anamwachia huko Kone Zuma, anachukua tena Seje. Seje anapiga chenga huku Seje, lakini anakataa hapa vizuri kabisa mchezaji ule Juma Saidi Nyoso. Marudisho tena huku nyuma, Tiekora Kulibali anapiga kule cross, lakini anababatiza mabeki wa timu ya Tanzania Bara. Kwenda sasa huku Machaku Salum, Nurdin Bakari yule. Nurdin Bakari anamwachia Machaku Salum pembeni kabisa ya uwanja. Chukua sasa Henry Joseph anachukua tena Machaku Salum. Machaku peke yake katika penalty box. Anapiga cross ile, lakini kuna mtu anayekuwa chini hapa, namna gani? Kwa chini pale. Mchezaji yule mmoja wa timu hii ya Tanzania Bara yuko chini pale. Referee Bamlak Tessema kutoka Ethiopia. Mwalimu, una lipi la kueleza kuhusu hali hii?
Kwa kweli tumefanya shambulizi moja zuri sana na nafasi ilikuwa nzuri sana kutumbukiza nyavu, lakini refari angekuwa makini sana, ina maana angetenga tuta, kwa sababu mchezaji yule ameenda kumlukia mchezaji mpaka sasa hivi amepata injury pale, ameumia. Ni kwamba cross ilitoka nzuri sana kwa Machako na walicheza vizuri sana Henry Joseph kwa kugongana katika 1-2. Na huu mpira tukicheza namna hii tuna nafasi kubwa ya kuwafunga, kwa sababu Ivory Coast sasa hivi wanachofanya ni kuhakikisha wanapata goli la kusawazisha. Kwa hiyo wote wanazidi kuja katika goli letu. Sasa kujisahau kwao, tukipiga mipira mirefu kwa namna na Machako.